Haleluya, mpenzi mtazamaji, la mgambo likilia jua kwamba kuna jambo. Ni juma nzuri zaidi ambayo imeingia kwa ustadi na kwa njia iliyo tulivu, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amekupatia nafasi tena ili tukutane katika kijiwe hiki cha Mshawishi. Ninatumai kwamba hujambo popote ulipo na Mungu amekuhifadhi, amekupatia siha iliyo njema, amekuhifadhi kutoka kwa mapigo ya nchi, na vile vile familia yako imehifadhika salama hivi kwamba uko mzima na wa afya. Mimi pia sina neno, si jambo, na nilikotoka pia ni kwema. Natumai kwamba wadogo zangu mko shwari, wakubwa zangu shikamo. Jamani, Mungu ni mwaminifu na huyu Bwana wetu Yesu Kristo ni Mungu mwema siku zote za maisha yetu. Hivi ndivyo makala ya Mshawishi yanavyopanda hewani. Mimi ni Mwalimu Shaban Brima, sina cha ziada isipokuwa mwanzo kabisa kabla tujazama katika makala, ili kwamba tupate kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametuambia katika maandiko yake matakatifu ya kwamba katika jambo lolote ambalo unalifanya, iwe ni kwa tendo au kwa maneno, hakikisha ya kwamba umempatia nafasi ya kwanza kabisa. Kwa hivyo kabla hatujazama katika makala, ningependa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametupatia nafasi nzuri zaidi, ametuhifadhi, ametulinda. Kwa hivyo tumpatie nafasi mwanzo kabisa. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, wewe ni Mungu mwaminifu. Asante maana umetuwezesha tena kukutana katika makala haya ya Mshawishi. Ninamwombea mtazamaji wangu, e Bwana Mtakatifu, kwamba umemuhifadhi salama. Asante kwa maana maisha yake yako shwari. Asante kwa familia ya mtazamaji wangu na maisha yake kwa jumla. Tunapotembea pamoja katika makala haya ya Mshawishi, ninaomba Bwana wa majeshi, wacha mapenzi yako yatendeke. Taadhima na utukufu zimekurejelea wewe sasa na hata milele. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Natumai kwamba umesema amina popote ulipo. Ningependa unifahamishe kwamba unatutizama ukiwa upande gani au ukiwa sehemu gani katika Jamhuri tukufu ya Kenya, na vile vile kama uko nchi za jirani ughaibuni, tufahamishe unatutizama ukiwa sehemu gani. Ukitaka kuwasiliana pamoja nasi, basi kwa njia hiyo nenda katika mitandao yetu yote ya kijamii, utatupata ndani ya Facebook, utatupata kama Hope TV Kenya, na vile vile katika kitandazi utatupata katika HopeTV_KE au Shaban Mwalimu, na mambo mengine mengi ambayo tutazungumza hapa. Basi ningependa unipatie maoni yako mwanzo kabisa, kwa sababu unaponirekebisha wewe naamini kwamba unaboresha makala haya ili kwamba tupate kusonga pamoja. Sasa leo katika makala niko na kaka ambaye vile vile si mgeni katika maisha yangu, nimemfahamu kwa muda sasa. Nimemuona akianza safari ya uimbaji hata kabla hajaianza safari yenyewe, na sasa leo Mwenyezi Mungu amenifanikisha kuketi pamoja naye katika makala. Nakushukuru kaka kwa kutafuta nafasi na muda wa kuja kukaa pamoja nasi. Kaka nile naye katika makala leo anaitwa Kaka Wenton Sudi, na ningependa kwanza kabisa nikufahamishe kazi yake ya kwanza ambayo ameifanya, ili kwamba baada ya kuifahamu kazi hiyo ambayo ameifanya ya mwanzo kabisa tupate kuzama katika mazungumzo. Kuna huu wimbo ambao umeufanya wa mwanzo kabisa ambao unaitwa Mtazame. Kisha baadaye tutasonga mbele na kuanza kuzama kama vile chombo kilivyoanza kuondoka sasa hivi katika ufuo wa Mshawishi.
Mtazame Yesu, mtazame, utapona. Yesu mtazame, utapona. Mtazame Yesu, mtazame, utapona. Yesu mtazame, utapona. Kwa miaka 12 mama aliyetokwa na damu alitafuta tiba, miaka yote hakupata. Alijaribu waganga, waganga walishindwa. Hospitali zote hata hizo zilishindwa. Alipomtazama Yesu, damu hiyo ikakauka. Ukimtazama Yesu na wewe utapona.
Kweli ukimtazama Yesu na wewe utapona. Mtazame Yesu, mtazame, utapona. Mshauri mwema, mtazame Yesu, utapona. Wanadamu hutegemea vya dunia, kwani vya dunia havitadumu, ni vya muda tu. Mwanadamu hakuinua tena, anakushusha. Tazame Yesu, ainua na wanyonge. Unaposhushwa moyo, Yesu mshauri wa ajabu, fedha na dhahabu zote ni zake Baba. Mtazame Yesu, yeye jemedari wa vita. Mtazame Yesu, mtazame wewe, mtazame Yesu, mtazame, utapona. Mtazame Yesu, mtazame, utapona. Mkate wa uzima, mtazame Yesu, utapona. Katika safari yako, mtazame Yesu, utafika. Ofisini mwako, mtazame Yesu, utapona. Mtazame Yesu, mtazame, utapona.
Haleluya, haleluya. Sasa huo ndio wimbo wa kaka Wenton Sudi wa mwanzo kabisa unaoitwa Mtazame. Kaka, wimbo mzuri sana huu.
Asante.
Karibu aisee.
Tukufu kwa Mungu.
Asante. Miaka mingi basi.
Miaka mingi
Aisee, nimefurahi kukuona. Mwenyezi Mungu anapanua mipaka ya nchi yako.
kabisa.
Unajua mipaka inapanuliwa na mipaka yako imekwisha panuka.
Utukufu tu kwa Mungu.
Karibu. Hiki ndio kikao cha mshawishi sasa.
Asante.
Umeingia mahali ambapo panafaa. Nyumbani mwa ulezi wa vipaji, nyumbani mwa uibuaji wa vipaji vyenyewe. Na mbali na kuibua vipaji na kuvilea, basi vipaji hivyo tunavitambulisha katika ulimwengu. Hope TV ambapo natazama unapata kuishi. Hapa ndio nyumbani kwetu. Karibu, unakaa vizuri.
Asante.
Asante sana. Hii inaitwa pamba nzuri. Inakaa vizuri.
Neema hii.
Neema hii aisee.
Neema hii.
Ai, tulizuiliwa kusalimiana. Sasa unaona sisi tunapiga zile za kwa huku tu. Oh, mtazamaji mpenzi, mkononi mwangu wa kushoto niko na kieuzi, mkono wangu wa kulia mara huku nimejishikia barakoa yangu, hapo nimejitenga kando katika kujihifadhi kutoka kwa pigo ambalo limeukumba ulimwengu. Aise, ni wakati mgumu sana ambao mataifa yanapitia, lakini sisi ambao tunamtumainia Bwana tuko sawa sawa na mlima Zayuni, hatutaondolewa wala hatutatingisika. Kama vile Yerusalemu ilivyozungukwa na milima, maandiko matakatifu yanasema hivyo ndivyo Mungu amezunguka maisha yetu. Kwa hivyo tutakuwa salama, tutahifadhika salama, hatufi wala hatuondolewi, tutaishi sana.
Kuna tumaini.
Kuna tumaini. Kaka, karibu sana.
Asante.
Kwa majina kamili, naweza kuwa nimezungumza majina mitaani aise.
Majina kamili vile vile ulivyosema, naitwa Wenton Sudi.
Naam. Naam.
Hayo ndio majina yangu.
Aise, karibu.
Ukienda kwa mtandao wa Facebook naitwa Wenton Sudi au Baba Favor.
Naam. Babake Favor.
Hapo sasa. Yeah.
Aise, hapo ni mtandao wa Facebook.
Yeah, hiyo ni mtandao wa Facebook.
Na ndani ya YouTube.
Ndani ya YouTube ni Wenton Sudi.
Na ndani ya kitambulisho cha taifa.
Hivyo tu. Wenton Sudi Shahonji. Shahonji sasa la baba.
Hapo. Hapo ndo penyewe.
Ehe.
Sasa safari yako ya uimbaji. Wimbo huu ambao tumeufanya mara ya kwanza unaitwa Mtazame.
Yeah.
Huu ndio wimbo wako wa mwanzo au mimi ndio nimeufanya wimbo wako wa mwanzo
Huo ndio wimbo wangu wa kwanza kurekodi kwenye studio.
kabisa kuufanya? Wow, hebu nipatie habari, ilikuwa mwaka gani huu?
Yeah. Ilikuwa mara ya kwanza ilikuwa 2010.
Mwaka 2010.
Mwaka 2010.
Wow, kazi nzuri sana hii.
Asante. Huo ndio wakati wa kwanza nimeufanya huo wimbo hapo Kakamega, katika mji wa Kakamega.
Wow, wow. Wow. Wow.
Na Mungu amekuwa mwaminifu. Nimeona akinitumia.
Naam.
Nilikuwa mimi siwezi imba, siwezi hata sijui kuimba. Lakini nilipoanza nimeona safari hiyo haijakuwa rahisi.
Haijakuwa nyepesi.
Haijakuwa nyepesi.
Ukisema ulikuwa hujui kuimba, ulitambua lini kwamba una uwezo sasa wa kipaji cha kuimba? Manake kuna watu wengi, mfano wangu mimi. Usiniambie niimbe manake.
Mwanzo kabisa nimeimba nikiwa shuleni.
Naam.
Lakini ile ya shule sasa, unajua kuna uimbaji wa kufuata sheria za uimbaji na kuna uimbaji wa kuimba kutoa sauti tu.
Naam. Aha. Leo umetoka tu na sauti yako hapo na inasonga tu.
Alafu siku hizi kuna studio, hizi studio za siku hizi za digital.
Naam. Naam.
Unaenda huko ukiwa una sauti, unatoka huko album ina hit.
Kama sauti imetengenezwa, imechujwa.
Imetengenezwa kabisa.
Ehe.
Lakini hayo hayakuwa maombi yangu.
Naam.
Nilitamani kuimba kwa sababu inategemea ni nani aliniinspire kwa muziki.
Wow, wow.
Na watu wale nilifuata sana kwa ukaribu walikuwa waimbaji.
Naam. Ningependa kujua sana nani hawa waliokuongoza katika barabara hii, uliowafuata sana.
Nilipenda sana kusikiza nyimbo za Reuben Kigame, Douglas Jiveti, na Mungu akanijalia juzi juzi nimekuwa Sifa Voices.
Naam. Wow. Wow, wow.
Albamu ya mwisho tumetoa nikiwa ndani kwa Papa Ruben mwenyewe.
Oh, kwa Papa Ruben mwenyewe. Wow.
Nilitamani sana kukaa karibu naye, maana nyimbo zake ukisikiliza, kwa sababu nilifaidika kidogo shuleni kujifunza muziki kidogo tu, si kujifunza hadi kidato cha 4, lakini kidogo hiyo kidogo nilipata, nilijua sauti vile inapangwa.
Naam. Wow. Naam. Wow.
Kwa hivyo nilipoanza mambo safari ya uimbaji, nilitamani niimbe nikifuata sheria za muziki, sio kuimba tu kwa sababu naweza toa sauti.
Wow, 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 wow. Kwa hivyo ni mmoja wa wale waimbaji ambao tunawategemea sana ikifika nyakati katika kizazi cha sasa, ikifika wakati tunataka kufanya muziki wa live, tungependa sana kukutegemea wewe, kwa sababu vile ulivyosema kwamba studio za sasa zina vifaa ambavyo vinapika sauti hata kama sauti yenyewe haipo.
Hapo ni kweli kabisa kabisa, na zimefanya waimbaji tumekuwa wazembe.
Kweli, hebu zungumzia hilo swala sasa.
Tumekuwa wazembe maana sasa mtu hajafanya mazoezi, maana uimbaji kitambo ilikuwa ni mazoezi. Fanya mazoezi, tengeneza sauti, imba kwa note, imba kwa key.
Wow.
Lakini siku hizi unaenda tu kwa studio inakutengeneza bora na mistari.
Bora una mistari.
Bora na mistari.
Yes.
So unaenda tu studio inakutengeneza sauti.
Wow.
Kitambo ilikuwa ni dry.
Ilikuwa ni moja kwa moja.
Nyakati zile ungesikiza muziki utasikia tena iko mahali hapo. Na haijaguzwa na mashine. Ni mtu aliitoa hiyo tena.
Ameitoa. Na producer alikuwa hataki mchezo mpaka utaitoa.
Alto iko. Hataki mchezo, unafukuzwa. Mimi nakumbuka nikienda mara ya kwanza studio, producer wangu ni mkali wa kwanza kunirekodi.
Yule amefanya hii wimbo Mtazame.
Saa hii nimerudia na kijana anaitwa Clinton Japheth.
Yes.
Ndiye ameifanya kwa sasa. Pia ni kijana mzuri sana.
O, ni ngoma ambayo umekuja kuifanya tena.
Nimekuja kuifanya tena.
Ilikuwa mara ya kwanza umeifanya. Hii tunayoiona katika picha umeirudia sasa, umeipika vyema.
Nimeirudia sasa. Mara ya kwanza nilifanya na jamaa anaitwa Ibrahim Osborne.
Wow. Na ilikuwa ngoma nzuri, ilikuwa nzuri kwa wakati huo.
Ngoma nzuri tu kwa wakati huo, ni vile nilipoteza data.
Naam, naam. Ilipotea ile data.
So ikabidi nije nirudie.
Okay.
Lakini ilikuwa ngoma nzuri sana pia.
Naam.
Pia huyo ni jamaa mwingine ambaye ameni inspire. Maana pia hapendi na muziki, hachezi na muziki.
Wow.
Anataka muziki.
Kama kazi ni kazi.
Kazi ni kazi. Na alikuwa anakuambia pia Mungu anapenda kitu kizuri.
Wow. Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mzuri vile vile.
Kabisa. So nashukuru Mungu kufikia hapo.
Ah, okay.
Amenitoa mbali.
Naam.
Na najua sio rahisi kuassociate na mtu kama Reuben Kigame.
Inakuwa ni kazi.
Si rahisi.
Ni neema ile.
Ni neema hiyo. Si rahisi.
Ni neema, ni neema.
Lakini nashukuru Mungu maana amenipa hicho kibali.
Neema. Naam.
Tume brush shoulders.
Wow, wow.
Yeah, waimbaji wakubwa wale nilikuwa nasikia tu kwa radio, kwa TV kitambo, zama zile, wakina Douglas Jiveti ndio wameni inspire.
Maandiko. Yes. Yes. Wow.
Maana walikuwa naimba
Maandiko yanasema kwamba kama una kipaji, basi kipaji hicho kitakufungulia milango, utakaa pamoja na wafalme katika meza za kifalme, utakula na wakubwa.
kabisa. Ndio hiyo.
Kwa hivyo hao ni baadhi ya watu ambao kipaji chako kimekusababisha kukutana na wao.
Kabisa.
Sasa unalea wewe. Kuna vijana ambao unawalea.
Nalea. Kuna vijana wanatamani kazi yangu, kuna vijana wananipigia simu. Mbia natamani unipe siri, natamani kuimba.
Naam. Wow.
Nawaambia njoo. Wako wale nalea. Wako.
Ni changamoto zipi ambazo unazikuta katika kulea vijana wa sasa? Unajua tena mziki wa sasa ni mziki tofauti.
Kabisa.
Unapozungumza habari za mziki ambao waliufanya baba zetu wa mziki, kwa mfano ukizungumza habari za Kasanga, zungumza habari za Chiveti, zungumza habari za Kigame, Mary, yani miziki yao tunaangalia wale wa hapa nchini, hatujatoka nchi za jirani.
Ehe. Ni tofauti sana. Ni tofauti sana. Hatujatoka nje.
Unaangalia mziki wao na miziki ya sasa ni tofauti kidogo.
Tofauti sana.
Unafikiri utofauti huu unatokea wapi?
Sijui ni hii mambo ya dijitali vile tumesema mwanzo. Nafikiri ndio mambo pia imefanya watu vijana wamekuwa wazembe. Na kitu imewaambia ama wameambiwa kwamba muziki ni kazi.
Ni kazi.
So wengi wameingia kwa muziki si kwa sababu wameitwa.
Ah.
Ukweli muziki waweza kuwa kazi.
Yes.
Wengine tunafanya muziki kikazi, na wengine tunafanya muziki kama huduma.
Ni huduma.
Ni huduma.
Umeitwa ukaitika.
Nimeitwa nikaitika.
Yes.
Ndio maana kuna muziki, kuna secular na kuna gospel music.
Wow.
Na katikati hii ya gospel music pia wengine wamechanganyikiwa. Leo hii utajua hatuelewi muziki, bora tu umetajwa Mungu ndani ama Yesu, tunauita gospel.
Wow. Hebu hapo hapo.
Na ndio hiyo
Hapo hapo kabla utoke, maana hili likiondoka atakuwa limeondoka. Mziki akishatajwa tu Yesu ama kusemwa tu Mungu, basi sisi tunaubandika ule mziki kama ni mziki wa Injili.
Aha. Ehe. Gospel music.
Acha nikuchokoze tu, unajua mimi huwa ninaangalia miziki nyingi na wasanii wetu wengi.
Aha.
Kuna mziki ambao sijui kama nikiutaja nitaje jina lake na mwimbaji nitakuwa nipo katika oda, lakini acha nitaje jina la mziki. Kuna mziki unaoitwa COVID-19.
Jina muziki muhimu.
Unaona, inaitwa nini ugonjwa sasa?
Hii corona.
Corona. Kuna mziki ambao unaitwa Corona. Lakini unapotajwa ile wimbo Corona, ndani utasikia oh, Mungu tuponye na nini, Mungu kwa watu wako sijui nini, Spain imepata hivi nini nini imepata hivi, tuokoe. So ule wimbo tunauweka katika class gani? Unajua sasa tumeingia katika ile kugawa kabisa, kuingia kukata ndani kwa ndani, tuone kwamba wapi jipu na kama lipo liondolewe, ili tubaki na mziki wa nyimbo za Injili au nyimbo za burudani. Sasa ule mziki unaweza kuweka katika class gani kama wewe mwimbaji?
Kama mimi mwimbaji naweza sema huo ni wa niseme social music, like maana mimi sioni kama ni gospel.
Yes.
Sioni kama ni gospel.
Yeah, ni wimbo mzuri ambao unakuwa kama wa elimu.
Ni wimbo mzuri na watu wengi wametoa. Watu wengi wameimba kuhusu COVID-19.
Yes, yes.
Lakini hawa wameimba kulingana na situation vile iko
Yes. Na kufundisha watu nao mkono na nini.
na kufundisha watu. That is a niseme a social song.
Kama civic education ni civil song.
That is the thing.
Yes, yes.
Yeah. Huo sasa tuwezi sema Huo that is a gospel song.
Ni wa Injili. Asante, asante.
Hapana. Hapana.
Ni swali tata na ni gumu.
Ni ngumu.
Kwa hivyo lazima ukuwe makini unapolijibu hilo swali. Isipokuwa tuulizi kwa ubaya, tunafaa pia kujua kwamba ikija kuchezwa ule muziki tuucheze kama vipi.
Yeah.
Kama kwa mfano leo nikiwa nimeketi katika kipindi labda katika runinga kama hivi Hope. Sasa na ucheze ule muziki kama kwa level gani? Wewe ukiuleta ule muziki kwangu kama msanii, unasema mwalimu, nina wimbo wangu hapo, naomba uchezwe. Unataka ni ucheze kama level gani? Ni ucheze kama wimbo wa Injili au wimbo wa elimu ya jamii? Hilo ndilo jambo.
Unajua sasa inategemea, kwa mfano sasa kama media station kama hii tuko Hope FM, Hope TV I mean.
Yes. Yes, Hope TV. Yes.
Na hii ni station ambayo inazingatia sana Injili, habari za Injili.
Yes. Habari za Injili.
Sasa sidhani kama mimi nitakuletea mziki kama huo, nikwambie huu ni mziki wa Injili unichezee.
Yeah.
Mimi kama ni, do you know, kuna waimbaji, music is not wrong.
Na.
Musicians.
Yes.
And then kuna gospel musicians.
Wow, wow.
Nikiimba mziki kama huo, I'm a musician. Bali nategemea sasa.
Ni mwimbaji tu.
Mimi ni mwimbaji tu.
Yes, yes. Una kipaji.
Naweza peleka station na kipaji.
Yes.
Naweza peleka station nyingine yeyote ile.
Yes. Waucheze ule muziki.
Waucheze tu huo mziki.
Wow.
Lakini mahali kama hapa nitakuwa sasa hata nafikiri nimepotea.
Yeah, kulingana na wazo la huku na tamaduni ya huku.
Kulingana na wazo la huku na tamaduni ya huku.
Mpenzi mtazamaji, huyo ni Wenton Sudi ambaye niko naye katika makala ya siku ya leo, babake Favor. Unajua tena ndio tunazungumza habari ambazo zinastahili kufanyika kwa njia inayostahili kufanywa, kwa sababu unaweza kulifanya jambo zuri mahali pasipofaa, au unaweza kulifanya jambo linalofaa sehemu isiyofaa. Sasa tunaangalia ni mambo gani katika hayo ambayo yanaweza kuwa yanafanywa kwa njia iliyo nzuri katika upande wa muziki. Zaidi ya mno ifikapo ni miziki au ni nyimbo za Injili ambapo tunaziita nyimbo za Injili. Ungependa kuzungumza pamoja nasi, nenda katika mtandao wako wa kijamii. Ukifika Facebook, angalia Hope TV Kenya, na ukienda katika kitandazi, yani katika Twitter, andika ile alama ya kikonga, kisha baadaye andika HopeTV_KE au Shaban Mwalimu, na utatupata kwa uzuri na kwa njia iliyo nzuri. Na YouTube unaweza kututafuta Mshawishi Season 2, Mshawishi Season 2, SN2, Mshawishi SN2. Hapo unatupata moja kwa moja. Na vile vile nikufahamisha kwamba vile ujumbe huu unavyokimbia sasa hivi katika runinga yako, unaendelea kukimbia hivyo hivyo ndani ya YouTube na ndani ya Facebook. Kwa hivyo tuko live pande zote. Maoni yako yanatusaidia sana katika ukuzi na uboreshaji wa makala ndani ya Hope TV ambapo unatazama unapata kuishi. Sasa kaka Wenton Sudi, ukaanza wimbo wako wa mwanzo. Umefanya albamu ngapi sasa hivi?
Nimefanya albamu 2, lakini kwa video sijamaliza.
Albamu mbili, inamaanisha nyimbo ngapi?
Nyimbo kama 14.
7 7.
7 7.
Wow.
Na kuna zingine sijaziweka kwa album.
Wow, wow, wow.
Ziko tu, kazi nyingi tu.
Kazi nyingi. Wow, wow.
So in total naweza kuwa nimefanya nyimbo karibu 20. Kuna zile bado ziko studio tu. Na kuna zile sijafanya video.
Kuna wimbo ambao hujaufanya video wa lugha ya mama.
Yeah. Kabisa.
Ninaamini tu kwamba upo.
Na kuna moja nimefanya video na ni lugha ya mama pia.
Na ni lugha ya mama. Sasa ule umefanya video na lugha ya mama ni wimbo gani?
Unaitwa moyo wangu, yani unakuhitaji. Kwa lugha ya mama anasema moyo gwange gwenyajibe.
Moyo wange wenya.
Gwenyajibe.
Sasa nipe kwa kiduchu chorus ya ule wimbo, yani nipe kwa kiduchu ile chorus ya ule wimbo moyo wange.
Huo wa Kiluya.
Yes, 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 twende kazi.
Moyo gwange gwenyanga ibe, mwami amba uninde, mbeye wobo obeye wange, hamba na uninde.
Wow, wow. Moyo wangu unakuhitaji wewe, njoo unilinde.
Unakuhitaji wewe, njoo unilinde.
Unajua hizi lugha ni vizuri kuzifahamu lugha hizi hapa na pale.
Kabisa.
Napendelea sana hiyo lugha kwa sababu ni nyepesi kuifahamu. Wimbo huo umeufanya wakati gani?
Wimbo huo mara mingi nimesikia, okay, ni wimbo wa kitabu tu.
Yes. Oh, ni hymn, eh?
It's a hymn song. Yeah.
Tenzi ya rohoni.
Na tenzi ya rohoni.
Yes.
Na watu kwetu, watu wanawimba sana kwa matanga.
Naam. Wow.
Nilipoenda nikaangalia sana vile ulivyoandikwa.
Yes.
Nikaona huu wimbo sio matanga.
Sio matanga.
Sio matanga huu. Nilipoimba hata mara ya kwanza nilipata challenge. Mahali naenda nimeitwa mahali naimba huu wimbo.
Yes, watu wana lakini namna gani?
Watu wanaimba wanazama ndani, lakini sasa wananiuliza, mbona ukaimba wimbo matanga?
I say yani ni tamaduni, ni culture ile.
Nauliza sasa, kama ni wa matanga mbona mtu ajekufa hapa? Maana unasema moyo wangu wa kuhitaji, njoo unilinde, mimi ni wako.
Yes.
Verse 1 inasemaje? Ninaposoma kwa Biblia nagundua kwamba Yesu wangu alisulubiwa na ni Yuda
Yes. Yes. Alimsaliti.
aliyemsaliti.
Yes. Iskariote.
Sasa mazishi natokea wapi hapo?
Bwana Unajua nyimbo zile nafikiri ni vizuri tuifanye iwe rahisi kuelewa. Wakati unaitwa wimbo huu ni wa matanga, ni kwa sababu ile culture, yani tamaduni ya ile jamii ambayo tumetokea, mara mwanzo mwanzo waimbaji walioimba wimbo huo wakifariji familia, waliimba nyimbo za kama zile za kwa kufariji.
Ulikuwa wimbo wa kufariji,
Sasa waliousikia mara ya kwanza na mara ya pili mara ya tatu wakaona wimbo unafaa kuwa matanga huu, unaona?
walijua ni wa matanga tu.
Huu wimbo unafaa kuwa matanga huu. Lakini kwa kweli hakuna wimbo wa matanga. Nyimbo zote ambazo ziko katika nyimbo za Injili ni nyimbo za kumwabudu Mungu na kumsifu Mungu.
Kumwabudu na kumsifu. Ukweli huo naelewa.
Unaelewa? Ni nyimbo za kumsifu na kumwabudu. Kwa hivyo ni pale ulipoimbwa mara ya kwanza. Ulionekana wapi uimbo mara ya kwanza, uliimbwa zaidi mara ya kwanza wapi? Kwa hivyo ile tamaduni, ile jamii ikauchukulia ule wimbo kama wimbo wa matanga. Unajua tena kwetu, mpenzi mtazamaji, tunakotoka sisi huwa maiti yana nguvu kuliko yule aliye hai. Kwa hiyo
Ukweli.
Afrika, nilikuwa naambiwa na kakangu mmoja kwamba Afrika watu hawaachi kufanya kazi. Ukiacha kufanya kazi hapa duniani ukiwa bado ungali na mwili wako huu, ukifa bado unaendelea kufanya kazi, unaitwa babu. Unaitwa mababu.
Mababu.
Ni ofisi inageuka. I say kaka, unaweza ni wimbo wako mwingine ambao ni wimbo mzuri sana. Nipatie habari ya wimbo huu.
Wimbo huu kuna wakati maisha yalikuwa imenigonga pia.
Yes.
Nimezunguka kidogo Kenya hii nikitafuta vile nitapita,
Yes. Utoke wapi?
nitoke wapi.
Utoke vipi?
Nimekaa Kitui, nimekaa Kisumu, na wakati huo nilikuwa kazi yangu tu ni kufanya kazi kwa kanisa.
Wow. Wow.
So unapata hata kipato hicho bado hakinitoshi, wakati mwingine hakipo. So nang'ang'ana na maisha.
Yeah, unajikaza.
Nikaamua kuja kaa Nairobi kutafuta kazi, iwe ni kazi ipi nitafanya.
Wow.
Lakini Mungu akanipa kibali.
Wow.
Mungu akanipa kibali. Nimehangaika kwa muda nikitafuta, nikifanya kazi, unafanya kazi inaisha, nafanya kazi inaisha. So kuna wakati nilipata kazi mahali, nikafanya kwa muda actually nilikuwa naweza fanya kazi miezi 3 tu, kazi inaisha. Lakini nilipopata kazi hapo, nikasikia ndani ya roho yangu, Mungu unaweza. Nilikuwa nimeomba sana.
Wow.
Mwambie Mungu nataka kazi ya kudumu. Kazi ya kudumu. Nilipopata hiyo nilifanya, lakini hiko ile kazi nilikuwa nataka. Maana kwa wakati mwingine nilikuwa niingie kazi Jumapili.
Aha.
Na nilikuwa namwambia Mungu nataka kazi ile naweza fanya na nipate muda.
Oh, ambao haikupatii mtego wa kukosa kumwabudu Mungu.
Hapo sasa.
Mara nyingi kazi kama hizo huwa zinatokea na zinakuwa nzuri.
Na zinakuwa nzuri sana.
Zinakuwa zina sura nzuri.
Kwanza marupurupu mengi mazuri. Lakini kaambia Mungu bado nataka kazi. Nilipopata kazi ile nafanya sasa hivi,
Tani vikiaza.
nilikuwa nimeambia Mungu nataka kazi ambayo itaniruhusu kama anaweza fanya kazi Jumatatu hadi Ijumaa, yani siku 5, na nipate muda wa kukaa na wewe, nitashukuru.
Yes. Naam. Wow. Wow.
Nakumbuka nikaenda interview ya hii kazi niko,
Yes.
tulikuwa watu wawili I think, wengine walikuwa wamepigiwa simu. Unajua wakati mwingi Mungu akitaka kukupa kitu
Yes. Atatengeza njia.
atatengeza hali, atatengeza njia. Wale wengine wakuja.
Wow, wow. Mungu akifungua mlango wako anahakikisha kwamba ni wewe utauingia.
Yes. Kabisa.
Naam.
Nakumbuka kabla niende sasa kwa panel, nilienda kwa
Yes.
Kwa choo.
Yes.
Nilipiga magoti chini ndani ya choo.
Hapo uani.
Hapo ndani.
Wow.
Kaambia Mungu. Na hiyo kazi nilikuwa nimefanya interview mwaka ingine sikufaulu.
Hiyo hiyo tu. Kwa hiyo kampuni tu.
Hiyo hiyo tu, hiyo hiyo ofisi, hiyo hiyo kampuni.
Wow.
Sasa mwaka ukawa umeisha, tena nimerudi. Na nakumbuka nikifanya hiyo interview ya kwanza ndio nilienda kurekodi wimbo.
Wow.
Nikasema Mungu unaweza.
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 Kwa hivyo ulifanya wimbo baada ya kupata kazi au kabla? Oh, hiyo muda tu.
Kabla huo muda tu nimefanya interview, nimekuwa promised lakini ikaonekana sikufaulu.
Wow. Yes, yes. Kuna
Nilipoenda mara ya pili nilipiga magoti hapo chini.
yes.
Kaambia Mungu nataka hii kazi. Hii ni mara yangu ya pili kuja interview hapa.
Kuingia humu.
Na leo hii niko hapa na wewe.
Wow.
Hiyo interview naenda kufanya, chochote nitaulizwa ni wewe utajibu.
Wow, wow, wow.
Nilienda interview, it was yani ilikuwa kama interview, ilikuwa conversation.
Ilikuwa tu mazungumzo ya kawaida Wow, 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 wow.
Mazungumzo tu yani tunaongea tunacheka tu. Tunacheka tu.
Mungu ni mwaminifu.
Na nikafaulu.
Wow, kibali kutoka kwa Mungu.
Kibali kutoka kwa Mungu.
Aise, Mungu anaweza.
Mungu anaweza.
Wow, kama uko pale nje kijana mwenzangu, kama uko pale nje kijana mwenzangu na unajua kwamba umekuwa ukitembea sana ukimwaminia Mungu, kuna sehemu zingine ulibisha milango ikaonekana kwamba ile milango bado haikufunguka kwa sababu moja au nyingine.
Mungu anaweza.
Ningependa nikwambie kwamba si mara ya mwisho. Waswahili wanasema kwamba ikivunjika mwiko basi usiache kupika, maanake ule si mwisho. Jigonge gonge, tafuta maarifa, tafuta mwiko mwingine na upishi utaendelea. Naendelea kubisha ule mlango, manake mlango ukiwa ni wa kwako, hamna yeyote atakayeuingia ule mlango, utasubiriwa wewe mpaka uingie. Wenton, ulikuwa mlango ule ulikuwa wa kwako hata ule mwaka uliopita.
Ulikuwa wangu.
Ulipoingia pale ikaonekana kwamba mlango hukufunguka. Si kwamba Mungu alikuwa hajaufungua. Alikuwa anajua kwamba hapa ndo utafanya kazi wewe.
Kabisa.
Lakini labda kuna jambo alikuwa anasubiri liive, au kuna imani alikuwa anataka ijengeke mpaka level fulani.
Kabisa.
Uache kujiamini.
Ama huenda nitaka nitoe wimbo kwanza.
Umwamini kwanza. Unajua ndio hiyo.
Ndio hiyo.
Maanake ule wimbo unaposema unaweza, inamaanisha tayari umekwisha jisalimisha imani yako kwake, umejenga, umekita mizizi katika yeye, kwamba ni yeye anayeweza. Kwa hivyo alisubiri mpaka ufike mahali useme si mimi, ni wewe Bwana.
Kabisa. Si mimi, ni wewe Bwana.
Maana mwanzoni ulikuwa umeenda na nguvu zako, makaratasi na nini na nini, experience na nini, umekaa pale.
Na experience.
Lakini Mungu ni nani? Mungu wetu ni Mungu wa kiajabu. Kwa hivyo ukapata ile kazi.
Kapata ile kazi.
Mpaka sasa unaifanya ile kazi.
Mpaka sasa naifanya.
Zungumza na kijana mmoja yuko pale nje ambaye ana katika hali kama hii. Ningependa uangalie katika macho yake na umwambie, Bwana, hivi ndivyo inavyokuwa.
Najua wakati huu, especially wakati huu tunapitia sasa, kuna mtu anaelekea kuvunjika moyo.
Yes.
Kuna mtu amepoteza biashara. Kuna mtu kazi imepotea. Wakati huu kuna watu wengi wamepoteza kazi. Lakini kitu moja nataka nikwambie, hii hali inapita tu.
Wow.
Na wakati inaisha, mimi ningependa kusema hivi, haifai turudi kwa maisha ya kawaida.
Wow.
Hapa kuna jambo tumejifunza. Kitu naweza kuambia mtu kwamba kuna tumaini.
Wow.
Na tumaini inamaanisha kuna kesho.
Wow.
Ukiwa na tumaini inamaanisha kuna kesho. Kwa hivyo kijana au mama au mzee ule uko pale nje, unasikia ni kwamba unapoteza tumaini. Unasikia kwamba biashara inaharibika ama imeharibika, ya kwamba ile faida ulikuwa unapata haupati sasa kwa sababu ya hali ambayo iko dunia hii leo hii.
Wow.
Nataka tu nikuhakikishie kwamba kuna tumaini.
Wow.
Maana neno linasema Bwana ndiyo mlinzi wako. Jua halitakupiga mchana wala mwezi usiku, na anakushika kwa mkono wake wa kuume.
Wow. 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 Kwa mkono wake wa kuume. Wow, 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 wow.
Utokapo na uingiapo, Bwana atakulinda.
Wow.
Atakulinda katika mabaya na atakulinda katika mazuri.
Wow.
Kuna tumaini.
Kuna tumaini.
Kuna tumaini.
Ai, ai, ai. Mpenzi mtazamaji, kuna tumaini. Nakumbushwa lile andiko ambalo linapatikana katika Ayubu, ambalo maandiko yanasema kwamba kuna tumaini la mti japo utakatwa, kuna tumaini kwamba katika harufu ya maji mti ule utajipuka tena na machipukizi yake yatakuwa na mazao mengi kuliko ule wa mwanzoni.
Mti uliokatwa. Maana utachipuka. Utachipuka tena.
Kwa hivyo kuna tumaini.
Yes.
Kuna tumaini. Kuna kile kitengo ambacho katika makala tunakiita johari ya siku. Sasa katika johari yetu ya siku ya leo, ningependa uniambie mpenzi mtazamaji, andiko hili nimelitoa wapi ndani ya Biblia Takatifu? Na ningependa uniambie ni nani ameyazungumza mambo haya, kisha baadaye uniambie baada ya amezungumzwa na nani, niambie yanapatikana Wapi ndani ya Biblia Takatifu? Ingia katika kasha lako, fungua Biblia yako, tafuta tafuta uniambie andiko hili linapatikana wapi. Muulize Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema hivi: huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Andiko hilo nimelitoa wapi? Hiyo ni johari ya siku. Sasa Wenton, utafikiria taratibu tu tunapoendelea na shughuli zetu hizi. Piga akili zako tu polepole, mwisho wa kazi wewe ndio utamaki ule mtihani. Kwa hivyo ujumbe wako mfupi na usubiria katika 22232 au katika Facebook page yetu Hope TV Kenya. Tutafute hapo, Twitter handle yetu ni hopetv_ke au Shabani Mwalimu. Andika hapo niambie andiko hili nimelitoa sehemu gani katika Biblia Takatifu. Acha tupate wimbo wako wa pili ambao unaitwa Unaweza.
Unaweza.
Wimbo huu Unaweza ni wimbo wa ushuhuda, mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo tunapotizama wimbo huu na kusikiza wimbo huu, ningependa utizame kwa moyo wa uwazi na moyo wa maombi na moyo wa ibada kwamba Mwenyezi Mungu, Mungu wetu ni Mungu wa kuweza. Unaweza.
Kiti chako cha enzi ulikiacha Bwana Yesu, ukashuka kwetu, unaweza. Dhambi zetu ukaziponya Baba, magonjwa ukayaponya, na njaa ukatulisha Baba, unaweza. Kiti chako cha enzi ulikiacha Bwana Yesu, ukashuka kwetu, unaweza. Dhambi zetu ukatuosha Baba, magonjwa ukayaponya, na wajane ukawavisha Baba, unaweza, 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 unaweza. Oh, oh, unaweza, unaweza Yesu. Oh, wewe kimbilio, suluhisho letu. Mayatima wakujua wewe ni Baba, wawalisha unawavisha, wajane wewe ndiye mume wao, unaweza. Mayatima wewe ndiye baba yao, wawalisha unawavisha, wajane wewe ndiye mume wao, unaweza. Sema unaweza. Oh, unaweza, unaweza,
Huo mpenzi mtazamaji, ni wimbo wa nguvu kabisa katika ibada na katika kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ufika mahali ambapo unajisalimisha, nasema tu Mungu ni wewe tu unaweza, hakuna njia nyingine. Hata wakati ambao mataifa yanapitia katika hii hali na katika taifa linapitia katika shughuli nzito, familia zimetengwa. Unajua watu wengi tumefungiwa mijini, hatuendi kijijini. Wakati huu pia Mungu yupo, bado anaweza. Bado anaweza.
Anaweza.
Kwa hivyo usiwe na wasiwasi mpenzi mtazamaji, huo ni wimbo wa kaka Wenton Sudi ambao umeufanya, unaitwa Unaweza. Umesema wimbo huu umeufanya mwaka gani? Huu ni mwaka wa
Karibu miaka 3 imeisha sasa.
kama miaka mitatu imeisha sasa.
Miaka 3 imeisha sasa.
Ndio wimbo wa mwisho kabisa umeufanya?
Hapana. Na kuna zingine zimefanywa baada huu.
Yaani kuna zingine zimefanywa baada ya wimbo huu. Kwa mfano gani ambao hujaweka kwa picha lakini ipo?
Kuna wimbo unaimbwa Ni Wewe Yesu Ninayeabudu.
Sasa hiyo ni kwa albamu ya tatu.
Hiyo ni albamu ya 3 sasa.
Uko kwenye runi, uko kwenye picha, umevalisha picha?
Bado.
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 Ni Wewe Yesu?
Ni Wewe Yesu Ninayeabudu.
Hebu nipe kwa kiduchu. Unajua mimi napendelea sana hizo audio.
Niimbe kakora sasa.
Angalau kadogo pale kiduchu.
Ni wewe Yesu ninayeabudu, ni wewe Yesu ninayeabudu, ndani yako uzima nimepata, ndani yako mamlaka nimepata, ndani yako wokovu nimepata, usifiwe.
Oh, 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 oh.
Makovu nimepata, usifiwe.
Wow, wow, wow. Ndani yako Yesu ni wewe ninahitaji. Ndani yako nimepata wokovu. Ndani yako nimepata uponyaji.
Yeah.
Ndani ya Yesu tunapata kuifarijika na kutiwa moyo na kupatiwa amani ya moyo na amani ya mawazo yetu.
Kabisa.
Naomba kwamba Mungu akupatie amani wakati huu. Wimbo mzuri sana huo. Tunaupata picha lini kaka? Unajua tena
Tutaupata picha, tunaipata very soon.
inafaa niingie hapo nisepetuke kweli kweli ndani ya wimbo huu.
Very soon. Very soon. Nafikiri ilikuwa inakungoja hiyo picha.
Mpenzi mtazamaji, yani tusitiane katika majaribu, maanake tena unajua kuna watu ambao katika dansi tumepatiwa miguu zote mbili za left. Kwa hivyo tusije tukajaribiana hapa. Kabla tujaingia katika kitengo cha Johari ya Siku na kutamatisha makala, siwezi ondoka kabla sijafahamu mafao yamefikia wapi. Unajua rais alitangaza juzi akasema kwamba kuna pesa ambazo tumepatiwa sisi wasanii, na nikizungumza sisi wasanii, unaona sasa nimejiingiza tayari.
Ehe. Hapo sasa uko ndani.
Unaona sasa nimeingia kwa hiyo group eh. Kuna hela ambazo zimetolewa kwa ajili ya burudani na sijui kama sasa tuite hizi watu wa injili tuko ama zile zilikuwa ni za entertainment. Tuko wapi hapo?
Sijaelewa maana sijapata.
Yes.
Sijazipata na sijakutana na mmoja ambaye amezipata.
Hazijakufikia hizi hela?
Bado sijanifikia. So naweza sema bado sielewi niko kategori gani.
Uko kwa kitengo gani?
Niko kitengo gani.
Au wanazitoa kwa mtindo gani hizi hela?
Hapo sasa ndio maana sina mtu wa kuuliza. Na sasa siwezi enda kuuliza rais mwenyewe.
Serikali ni kubwa.
Lakini sijapata. Nitakapozipata ndio nitajua kumbe niko ndani.
Yes, utanijulisha. Ehe.
Lakini kwa sasa bado sijapata.
Yes.
Na sijui kama kuna watu wamepata.
Wow.
Yeah.
Ningependa kujua sana mpenzi mtazamaji, kama umezipata hizo hela, si uniandikia hapo katika YouTube, katika Facebook page yangu hapo, au nipatie ujumbe ni vipi zinapatikana hizi hela, manake muda unasonga bwana, na sisi ndio tulikuwa tumepatiwa hizi hela ili kwamba zipate kutumika katika masuala ya huduma na nini, burudani burudani namna hii.
Tujue tunapataje.
Kwa hivyo ninaamini kwamba hazitakuja zikawa ni za burudani tu, lakini ziwe ni za ibada vile vile.
Kabisa.
Ndio tusije tukafungiwa nje. Tuzungumze habari za Music Copyright Society of Kenya. Wewe kama mwimbaji wa nyimbo za dini umefaidika vipi katika ili shirika la waimbaji na haki zao?
Tangu nikuwe mmoja wa Music Copyright Society of Kenya, that is MCSK.
Yes.
Ngaja sasa kuna karibu 3 ama 4.
Zimegawanyika eh?
Kuna ile inaitwa PRISK, kuna ingine inaitwa CAM, I think. But mimi bado sijakuwa mmoja wa hizo zingine.
Yes.
Mimi ni wa mmoja wa MCSK.
MCSK, yes.
Hizo miaka zote nilikuwa nasikia MCSK kama jina tu.
Yes. Aha.
Sijapata faida yoyote.
Wow.
Wakati mwingine nasikia watu wamelipwa. Sijawahi. Mimi ni member. Lakini wakati tulifanya election tukachagua viongozi wengine.
Wow.
Kama sasa mimi ni member wa Nairobi.
Wow.
Tangu tuchague, at Least sasa nimepata kakitu.
Oh, kuna vile mafao.
Nikiwa nimezubaa nasikia simu inalia, kakitu kameingia.
Unaona kuna kasapa hapo.
Kuna kasapa. Sasa mimi hata watu wakicomplain na wakisema nini, mimi nashukuru tu, maana sijui what was going on huko nyuma.
Yes. Ah, yeah.
Sababu nilikuwa nasikia watu wakicomplain tu, tulipata pesa kidogo.
Yes.
Mimi sasa nasema mimi sijawahi pata, nita complain aje sasa?
Yes, yes.
Lakini hii kidogo nimepata, wacha nishukuru kwa hiyo.
Yes. Kwa hivyo ni jambo ambalo linafanyika sasa. Yaani kwako limefanyika tayari.
Linafanyika. Limefanyika, limefanyika.
Yeah, kwa hivyo ni ushuhuda.
Kama we ni member na hujapata, sijui, lakini mimi nimepata.
Wow.
Nilipata kidogo.
Kwa hivyo nisaidia.
Sio mingi, lakini kidogo.
Kwa hivyo Papa Kasanga, naona ile mambo tulizungumza hapa wakati tulikuwepo katika makala wakati ule umeatilia mkazo.
Yeah. Mimi naweza sema Kasanga anafanya kazi kwa saizi.
Kweli kweli kweli. Maana hilo ni jambo ambalo limekuwa likitatiza.
Lakini kabisa, na utasikia mtu anasema mimi nimekaa miaka 20 kwa uimbaji, mimi ni member wale wa kwanza, sijawahi pata kitu.
Yeah. Na sioni mafao. Yes.
Na rafiki yangu mmoja aliniambia hajawahi pata until wakati tuliingiza Kasanga ile ya kwanza kwa uongozi wa Kasanga, alipata, hata akaniambia we, ni maajabu haya, maajabu.
Wow. Yes. Yes. Ni maajabu eh? Kwa hivyo ni mambo ambayo yanawezekana na uongozi ukiwa mzuri.
Uongozi ukiwa mzuri naamini yatawezekana.
Wow.
Mimi naamini yatawezekana.
Wow, asante sana Wenton Sudi.
Yeah.
Asante kwa hilo. Manake nimekuwa nikitafuta hiyo taarifa, sasa umehakikisha kwamba ipo, na naamini kwamba waimbaji wengi utaweza kutoa ushuhuda wako na kuniambia kwamba kweli mwalimu, hata mimi nimepata angalau kwa kidogo, lakini kuna kile ambacho kimeingia mfukoni mwangu.
Ipo kabisa.
Tuzungumze habari za kazi zako sasa, miaka mingine mitano ijayo ungependa kujiona wapi ukiwa Wenton na mtumishi wa Mungu?
Ombi langu in the next 5 years,
Yes sir.
ningependa nimpendeze Mungu.
Wow, wow.
Ningependa kazi yangu ama nienende kwa mienendo ya Mungu.
Wow.
Na ningependa ile kazi nafanya saa hizi wajukuu wangu waje kusikiza.
Wow. Waione.
Leo hii nikiwa mtoto mdogo nilikuwa nasikiza nyimbo za Reuben Kigame. Leo hii nazisikiza zile zile na bado ziko bado na Mungu ndani.
Ziko na ile content yake.
Ziko na content ndani.
Wow, wow.
Na mimi maombi yangu ni kwamba in the next 5 years kama kuna mtu atasikiza nyimbo zangu wakati huo
Yes.
apate kubadilika.
Wow. Apate kubadilika.
Sitaki nipendeze mwanadamu, nataka kumpendeza Mungu.
Umezungumza na Papa Ruben. Wacha tufanye reference kwake, manake ni baba yetu wa muziki. Umezungumza na Papa Ruben. Siri yake amekwambia ya nyimbo zao kukaa hivyo zinakaa ni nini? Kuna siri, lazima kuna siri.
Nafikiri siri tu ni kukaa karibu na Mungu. Hiyo tu ndio siri. Ni kukaa tu karibu na Mungu na kuomba. Nafikiri hiyo ndio siri tu.
Wow, kukaa karibu na Mungu na kuomba.
Yeah. Maana sasa watu waimbaji wengi makosa tunafanya, wakati nitatoa wimbo wa kwanza una hit, sasa naanza kukimbizana na fame.
Wow. Jina.
Nasahau Mungu sasa kidogo, naanza kukimbizana na fame. Niende niketi niandike mistari sasa.
Yes.
Naenda kutoa wimbo mwingine ukonge.
Tafuta nani wa kukuingiza wapi?
Utasikia mmoja anasema na huu unaenda kuhit hata kuliko ule mwingine.
Wow, wow. Hao ndio maneno sasa.
Hao ndio maneno. Mimi sitaki wimbo wangu hit mwaka mmoja. Nataka uhit forever.
Yaani Mungu awe na wimbo wako siku zote, awe ndani ya wimbo.
Mungu awe na wimbo ndani siku zote.
Maanake Mungu ni yule jana, leo na hata milele.
Awe ndani kabisa.
Kwa hivyo awepo katika nyimbo zako jana, leo na kesho.
Yeah. Na maombi yangu ni kwamba hizo nyimbo nazo zifikie mataifa.
Wow.
Ziende kwa mataifa.
Katika hilo unalea vipaji sasa hivi, ni nini unaambia vijana zako ambalo ni jambo ambalo linaweka katika msingi unaofaa?
Aswa wale wanatamani ama wale wanaingia katika hii huduma ya uimbaji, wale na lea, mimi nawaambia nataka content ambayo itadumu.
Yes.
Sitaki content, usifanye tu content kwa sababu nataka kuhit kulingana na majira. Maana kuna nyimbo zina hit kulingana na majira na zinaenda.
Wow.
Kuna mwaka ingine COVID haitakuwa, au sio?
Itakuwa haipo. Itakuwa haipo, itakuwa tumemaliza mambo yake.
Haipo, haitakuwa.
Na tena si mbali, hivi karibuni hiyo jambo linaondoka hili.
Yeah. Na naamini kwamba hii ni kitu ambayo kuna mtu hata tamani kukumbushwa.
Yes, ni jambo la uchungu.
Because kuna mtu amekuwa affected. If not infected, kuna mtu amekuwa affected.
Wow. Affected in one way or another.
Yeah. So ombi langu kwa hao vijana Wanao grow ni kwamba ikiwa tunaweza rudi tuige mfano ya wale waliotutangulia katika mziki huo, basi vizazi vinavyokuja, vizazi vile viko nyuma vitafaidika.
Wow. Wow.
Lakini ikiwa tutaendelea na hii trend ambayo inaendelea ya muziki saa hizi, tutapoteza vijana wengi.
Tutapoteza kwa miaka ingine 50, miaka ingine 70, hatutakuwa na mziki ambao unadumu katika madhabahu.
Tutapoteza. Hakutakuwa kabisa.
Sasa hivi nataka udokoe. Yaani nakupatia mtihani. Unajua wewe ni mwimbaji wa nyimbo, wewe ni kiongozi wa ibada ya mziki katika kanisa. Naomba nikupatie mtihani tu na ukubali mtihani wangu uje kwa roho safi.
Okay.
Dokoa sasa kutoka kwa nyimbo za vijana wa leo. Dokoa wimbo mmoja peke yake ambao utaimba katika ibada leo. Hivi hivi tu, ghafla ghafla tu nimekushtukia. Wenton njoo, alafu usiende kwa nyimbo za zamani. Dokoa wimbo wa sasa hivi pap mmoja. Niimbie wimbo huo katika ibada.
Sijaona. Alafu kitu moja Mungu amenisaidia, hizo nyimbo za vijana kwa mfano bado wanasema ni gospel, lakini ziko na utata kidogo.
Yes. Yes. Yes.
Kitu moja Mungu amenisaidia, ikiwekwa hapo kwa redio hata leo hii, mimi sisikii, sielewi inasema nini, sipati.
Yes. Auipati.
So sio rahisi upate nimeweka na usikiza.
Amen, amen, amen.
Sio rahisi.
Amen. Yangoswe, Waswahili wanasema mpenzi mtazamaji, ya kwamba yangoswe mwachie ngoswe mwenyewe. Kwa hivyo hizo nyimbo tuwaachie wenyewe na sisi tuketi katika njia yetu.
Tuachie wenyewe.
Tunaelekea kufika ufuoni mwa makala ya Mshawishi, mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo ningependa sasa unifahamishe haya maandiko matakatifu nimeyatoa sehemu gani katika Biblia na ni nani kayazungumza maneno haya. Ya maandiko yenyewe anasema, uniuishe nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa jina lake, kwa faida ya jina lake mwenyewe. Wenton Sudi. Je, unafikiri kwamba ile andiko nimelitoa sehemu gani ndani ya Biblia?
Hilo andika nafikiri limetoka Zaburi 23
Aha.
kuanzia mstari wa kwanza hapo.
Kuanzia mstari wa kwanza pale, kushuka shuka hapo.
Kuelekea hapo. Kushuka shuka hapo chini.
Kwa nimeificha hii sehemu ya mwanzo mpenzi mtazamaji, ili iwe kama vile mtego kidogo, lakini kautegua. Swahili wanasema kwamba fumbo mfumbie ambaye hafahamu, lakini ukimfumbia mjanja basi inakuwa umeambulia patupu mwenyewe mwenye kufumba fumbo lenyewe. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba andiko hilo nimelitoa katika Zaburi ya 23. Aya ya kwanza inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Aya ya pili inasema, katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Kisha baadaye aya ya tatu, niuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Aya ya nne nasema, naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyaniongoza na kunifariji. Waandaa meza mbele ya macho ya watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu chafurika.
Na kikombe changu kinafurika.
Hakika wema na fadhili zako zitakuwa pamoja nami siku zote za maisha yangu. Hilo ndio andiko ambalo tumelidokoa leo katika Johari ya Siku. Mpenzi mtazamaji, sina cha ziada ila kukuacha na wimbo huu wa kaka ambao ameufanya. Aise, ningependa nifanye wimbo wako watatu, lakini kwa sababu ya vile muda umekonda, tuachie tu Mungu, maanake kuna wakati mwingine
Tuachie Mungu. Kuna wakati mwingine.
muda umekonda na muda umeniacha. Mpenzi mtazamaji, kiongozi wangu wa makala ananiambia usiweke wimbo wa tatu, maanake muda wetu ndio hivyo umekonda. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu Yesu Kristo ambaye amefanikisha makala haya, na vile vile siwezi kumsahau producer wangu, super producer Henry Mutavi, ameshirikiana pamoja na Ndiku Mutinda katika kuhakikisha kwamba kazi hii imetembea kwa njia inayofaa. Acha niondoke, lakini nikuache na usemi huu wa Kiswahili kwamba mkono wako wa kushoto shika kieuzi, mkono wako wa kulia chukua barakoa, kisha baadaye keti nyumbani, tulia mpaka majanga yaishe. Manake ukitaka kushuhudia majanga itakuwa wewe mwenyewe janga limekufika. Waswahili wanasema mwoga ndiye alionesha makaburi ya mashujaa baada ya vita. Ishi kwa uoga bana, kaa nyumbani hadi juma lijalo. Sina cha ziada, mimi ule mwalimu Shaban Brima na kuaga. Jina la Mwenyezi Mungu litukuzwe maishani mwako.